Now, former Deputy President Rigathi Gachagua doubled down on his one-term slogan while issuing stark warnings against youth exploitation, while predicting doom for the Kenya Kwanza government in upcoming polls in Tigania, Meru County and Mikinduri, Kirinyaga County. Gachagua mounted criticism of a Nairobi protest where police and armed goons formed a controversial alliance. Our county correspondent reports.
Hata Mikinduri mnasemaje?
In Mikinduri, Kirinyaga County, former Deputy President Rigathi Gachagua reignited his one-term prophecy for Kenya Kwanza, declaring the ruling coalition's political obituary ahead of the next elections.
Harambee! Harambee! Wewe Ruto,
Gachagua took direct aim at Tigania East Member of Parliament, accusing him of inciting an arrest among young people.
watoto wetu, mimi nataka kuomba nyinyi. Mimi najua hamuna kazi. Hata mkipatiwa pesa, usipige ndugu yako, usipige mamako. Wewe kula hiyo pesa na uzime simu, si ndio? Mimi naomba ndugu yangu Mburu Mtuamburi, tafadhali mheshimiwa, hawa watu walikuchagua. Bwana wewe unatuma watu hapa na mapanga. Aende. Aende. Mburu Aburi aende. Msaliti aende asiende?
Even former Agriculture CS Mithika Linturi, now flanking Gachagua, unloaded salvos at their former boss, President William Ruto.
Lakini kama Kasongo amenitenda mimi, kama Kasongo ametenda Wakenya wote, anatudanganya kila wakati. Si tuko na haki ya kuja kuambia? Tutena haki ya kuibwira tubeto? Tobwera kana tutabwera. Tuambie ukweli. Ila shida tuko naye. Na mimi niwaambie, mulisikia nikisema
The rally's fiery rhetoric contrasted sharply with Nairobi streets, where the public outrage grows over police reportedly collaborating with armed gangs to quash protests.
Naona serikali imechukua vijana kupiga wale waandamanaji, wapigwe marungu, wauawe, ilhali wale vijana walikuwa wanaandamana kwamba mmoja wao aliuliwa kwa police station. Leo hii mumeona tena leo hapa Tigania East, serikali imepeana pesa kwa mbunge wenyu tena akuje apige wale watu wakuja kufanya mkutano wa amani.
As political tension escalates and questions linger over the state of protest policing, all eyes remains on how the government will navigate these mounting challenges.
Vurugwe, wacha mtu auze sera zake. Lakini sababu wengine hawana sera, ndio sababu wanaleta vita, sio?
Ni watoto ya Mau Mau. Wewe peleka vita Nairobi, peleka vita Kisumu, peleka vita kwa Sugoi. Usithubutu kuleta vita hapa Tigania.
Na tunaambia Director of Public Prosecution, kama statement ya DIG haitakuwa imewekwa by kesho asubuhi, sisi tunasema hatutakubali polisi yoyote ashike raia yoyote aingize katika police station.
For now, the stage is set for a heated political showdown with Kenya's youth caught in the crossfire.
Chukua mtoto wake na Aden Duale, ndio saa hii wameingilia biashara ya miraa, wameumiza sisi watu ya Tigania na watu ya Igembe. Waende wasiende? Waende wasiende?
Auma Evans for KUTV